Bana, mimi napewa nguvu na Premier Bet Tanzania, lakini pia Mtashi Motors ni moja ya watu ambao wanatupa sisi nguvu. Wakati huu nazungumza kutoka hapa Azam Complex, nyuma ya kamera ni KB Pixel, mimi ni Sostenes Ndunguru. Ni ripoti kuelekea mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Young Africans dhidi ya Vital'o ya Burundi. Wakati huu niko na shabiki wa Young Africans Kaylin, tuzungumze naye kuelekea mchezo wa jioni ya leo. Mchezo wa kwanza Young Africans aliibuka na ushindi wa goli 4-0. Vital'o alikuwa ni mwenyeji. Leo shughuli itaisha vipi? Kaylin tuko naye hapa, tuzungumze, tumsikie hisia zake, yeye anasemaje. Kaylin, mambo vipi?
Yeah. Poa sana.
Mapema tu.
Yeah, mapema leo ni weekend. Weekend inaanzia Chamazi na itamalizikia Chamazi.
Vital'o wanasema wanahitaji kupata ushindi hata kama mliwafunga 4 au hata kama mtu wafunga hawatopata goli zile za kupindua meza, lakini wanahitaji ushindi.
Ushindi wao ni kupunguza tu idadi ya magoli, lakini sio ushindi wa kupata goli mbele ya Young Africa. Tunaona kabisa hatubase quality ya kikosi chake, lakini quality ya Young Africa ni mara 4 ya kikosi chao. Kwa hiyo hayo ni maneno, na haswa kwa upande wa kocha, msemaji, hauwezi kuonyesha udhaifu kwa watu ambao wako nyuma yako. Jeshi ambalo linaamini jeshi kubwa sana. Kwa hiyo quality yao kulinganisha na Young Africa ni ardhi na mbingu.
Unaziona zile mbwembwe za Buchuti,
Za
mbwembwe za yule afisa habari wa Vital'o.
na afisa habari, ili timu iendelee kufuatiliwa lazima awe aina vile. Unajua kwamba hapa ni no, lakini wewe unalazimisha iwe yes. Kwa hiyo unawapa pia matumaini. Always nasema jeshi linaloamini ni kubwa kuliko ule umma anao prove kwa muda ule ule.
Ni kama game ambayo imeshaisha. Ushindi wa goli 4, ukiangalia timu ambayo mnaenda kucheza nayo ni kama imeshaisha. Kuna haja yoyote wana Young Africans kuja uwanjani?
Why not?
Game ishaisha.
Ingekuwa imeisha basi kungekuwa hakuna mechi ya pili ya marudiano. Hii ni mechi yetu. Pale tulikuwa tuko ugenini. Kwa hiyo leo tuko nyumbani, lazima tuitike. Young Africa hata wakiandaa kikombe ambacho tu ni kikombe tu kile cha kunywa chai, hatuwezi kuacha mechi hata moja. Timu yetu iko kwenye trending, timu yetu inafaa vizuri, kwa nini tusiisupport? Tunaisupport kwa hali na mali. Hata kama wangepeleka mechi Manyara, Arusha, tungeenda.
Timu yenu bilioni 7 zipo?
Yanga
Wenzenu wanasema usajili tu huu dirisha kubwa ili bilioni 7 wametumia.
toka Young Africa tunapitia ups and downs zote ambazo tuko nazo, hatujawahi kufanya usajili wa show off. Sajili zinafanyika, lakini total maximum ya usajili hatujawahi kuweka open. Tunakuja kujua timu imeendeshwaje katika mkutano mkuu baada ya ligi kuisha. Kwa hiyo sisi tushatoka kwenye mfumo wa kuendeshwa na maneno. Tuko kwenye mfumo, yani tunaishi maisha ambayo mfumo wetu wa klabu unataka. Kwa hiyo sisi sio timu wa show off.
Watu wanashadadia Mzize aondoke.
Ni wasiojua soka, lakini kwa mimi Mzize naona thamani yake ikipanda zaidi kama management yake itakuwa uvumilivu kumwacha malize msimu huu. Kwa sababu tunaangalia the more anavyoendelea kucheza ndo the more credit yake inazidi kuwa juu, na ndo timu nzuri zaidi zinaendelea kumfuatilia kwa umakini. Tunamwongelea kama Faisal angeweza kuvumilia Young Africa msimu ungeisha. Tunamwongelea Faisal ambaye hata angekuwa anacheza EPL. We never know. Uvumilivu siku zote ndo inaleta nyota njema katika ajira yako.
Umetoka ndani au?
Ndio.
Kuna vibe?
Ndio vibe lipo. Watu tayari wapo karibia robo ya uwanja sasa unaanza kuitika ndani.
Yake nini?
Yeah, sure.
Nenda kuangalia ndani usije ukanidanganya.
Nenda kabisa tena kwa ushahidi. Mambo siku hizi ni kwa ushahidi. Sio macho yako tu, chukua video. Yeah.
Robo ya uwanja tayari.
Robo.
Kelele kama zimedoda hivi. Tulipiga kelele sana, ni kelele za ufunguzi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini huku nje mashabiki bado hawaonekani au ndo wanapita wanaingia ndani.
Mechi ni saa 1. Sasa hivi tunaongea ni saa 9. Kuna watu wengine kazi zao sio holiday kwamba ikifika saa 6 wanatoka. Kuna wengine wanasubiri ifike saa 11, saa 10 ndio waanze kusogea uwanjani. Young Africa hatuna shughuli ndogo. Yeah, kama tuliweza kujaa mechi ya wiki iliyopita ilikuwa ni saa 10. Kwa nini saa 1 tushindwe kuwa kwa wingi?
Misasi unamuona kaka mbali.
8.
Misasi.
Sauti imemkauka.
Sauti imemkauka. Hebu muite tushuhudie kama sauti.
Sauti yake imekauka kweli, hataweza kuongea. Asanteni.
Bwana, shukrani sana.